Hello guys, kwanza nipende kuwapongeza wote mnaofuatilia channel yangu ya Efatha Singers na wengine ambao mnaendelea kukaribia. So kama huja subscribe, hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele ili uendelee kupata mautamu, uendelee kupata maujuzi na mwisho wa siku utafika mbali. So kabla tujafika mbali, tujaenda kwenye pointi, ni kuelezee kitu kidogo, kitu ambacho kitakusaidia kutofautisha kati ya mwimbaji na uimbaji. Mwimbaji ni nomino anayetenda, lakini uimbaji ni kitendo kinachotendeka. Si umenielewa? Yaani mwimbaji ni nomino anayetenda, lakini uimbaji ni kitu kinachotendeka. Nadhani hapo umenipata kitu hapo. Hapo nadhani umevuta hisia ukaelewa kitu hapo. Okay, twende kwenye point ya mwimbaji. Point ya kwanza, mwimbaji aliyekamilika lazima awe na confidence. Huwezi ukajiita mwimbaji kamilifu, mwimbaji aliyekamilika angalikuwa huna confidence. Na confidence inayozungumzia ni nini? Confidence ni ujasiri. Ukiwa na ujasiri unaweza kuwa na uthubutu wa kufanya vitu vile ulivyokuwa huviwezi na ukaviweza. Na kuwa mtu wa kujaribu jaribu, kujaribu jaribu. Yaani kujaribu jaribu kunamfanya mtu azidi kufahamu vitu vingi kuliko hata yule ambaye hajaribu. Ndio maana ya confidence. Confidence na kujiamini. Okay, twende kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili iko hivi, personal technical. Personal technical ina maana kwamba mbinu za mtu binafsi. Wewe kama ni mwimbaji, mwimbaji aliyekamilika lazima awe na mbinu binafsi zinazomfanya afike sehemu fulani. For example, kwa mfano, mfanyabiashara yoyote anayetaka kufanya biashara lazima kwanza akae, apange budget. Akishapanga budget, anaanza mikakati kwamba tafungulia sehemu fulani. Baada ya kufika ile sehemu fulani, anaandaa mbinu nyingine ambayo anajua kwamba nikikwama hapa nitapitia hapa ili niweze kufika sehemu fulani. Ndio hata mwimbaji lazima awe na personal technical ambazo anajua kwamba hizi personal technical anazotumia zitanifikisha sehemu fulani. Juhudi alionayo itamfikisha sehemu fulani. Itakusaidia wewe unataka kuimba, unataka wewe kumtumikia Mungu, kwa sababu kwenye kuimba lazima uwe na juhudi, lazima uwe na mbinu zitakazo kufanya wewe ufike pale unapotaka kuenda. Sijui umeelewa? Oh, okay, na mimi hapo umeweza kujifundisha kitu na umeondoka na kitu. So kama huja subscribe, hakikisha una subscribe channel yangu, unagusa alama ya kengele na utakuwa umetisha sana, na utaendelea kupata maufundi na maujanja yatakayoweza kutufikisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asante.